At the foot of Mount Kenya is Kirinyaga County, an agrarian county best known for coffee, tea and rice production as the backbone of the economy. Kerugoya Town, the administration and commercial center, is also the home of Fortune Sacco that was founded 20 years ago by local farmers.
We changed our name. We initially, from the Union Banking section, we were called Kirinyaga Farmer Sacco. Then we branded because we wanted to be all inclusive. We wanted to give services not only to the farmers, to the other fraternity in Kirinyaga County where we operate.
When Fortune Sacco was initially registered on the first day of May 1998 in Kirinyaga, football was not among their goals. Their vision was to see an empowered community with improved living standards.
We have a vision as Fortune Sacco. Ours is to make the community whom we serve economically viable so that we can improve their living standards. That is our vision.
With time, the Sacco realized that young people in the area were wasting their prime ages in drug use and abuse. As part of their corporate social responsibility, they started Fortune Sacco Football Club.
What motivated us to start Fortune FC? We had several reasons. We personally, we are in Kirinyaga, where we get a lot of support from the farmers and the business community. We intended to give back to the community who have made us reach where we are right now. We also have a passion. Mostly farmer Sacco are dominated by the elderly elite. We have a passion of the youth because we know the future of this institution of ours is the youth. So we needed to identify ourselves with some activities which may make the youth realize we are there. We also wanted to engage the youth because of the emerging issues, drug abuse, alcohol use, excessive alcohol use. Especially during the weekend, we wanted to start an activity which will engage the youth and distract them from involving themselves with those destructive activities which may destroy their future.
We take this as a CSR, and CSR is giving back to the community. So we take it with very high regard, actually, because first and foremost, the original intention of this CSR was to ensure that youths do not engage in drugs and alcohol abuse. So we started the football club in a village called Mukinduri, where it was perceived that alcohol and drugs were rampant. So we did to ensure that the youths, one, we bring them together. Number two, we give back to the society by ensuring the youths do not engage in abuse of drugs and alcohol.
Impact mimi nimeona kwa youth ni vijana wengi wamebadilika. Wale walikuwa nakunywa, kuna vijana walikuwa nakunywa pombe na ni wa players. Kwa maana wako na watu wa kuwanunulia mipira, kuwanunulia boots na kuwanunulia uniform. Na kama wameitwa mahali, hakuna mtu anakuwalipia.
Hii sacco inajiita Fortune imefanya kazi ya maana sana Kirinyaga County, na nakumbuka Fortune CEO na committee ile inaendesha hiyo sacco yetu walikuja assembly wakakuta leader majority na mimi kama chairman wa budget, wakati tulichaguliwa tu wakauliza, mnaweza tufungua accounts kule kwetu sacco Fortune na ili tuweze kusaidia vijana wenu. Na sisi tulikubali kama MCAs wote, tukasema kila MCA wacha tu support Fortune Sacco, na ndio ile pesa wanapata ya CSR wanarudisha tu kwa wananchi wetu na ni vijana.
Tumebadilisha mashabiki. Badala wakae idle, wanaenda kuona mpira. Hata wakati wa mazoezi huwa wamejaa kwa uwanja. Biashara, kuna watu wengi sasa huwa Sundays wanafanya biashara. Kwa maana Sundays saa ile tuko na mpira, biashara huwa imenoga. Kuna watu wanauza mandazi, soda, sambusa, mayai. Na vijana wenyewe tunawafundisha vile wewe wenyewe wanaanza biashara yao na pesa ndogo, si ati kubwa.
The club has been a welcome distraction to many young people in and around Kirinyaga County.
One of the objectives of starting the Fortune FC is to engage the youth during the weekends when they are idle, so that they can avoid the use of drugs and alcohol. We also wanted to make them come closer So that we can be able to advise them as a financial institution to involve themselves with economic activities which can help them in their future.
Kama wangeleta hii mpira, at least sijui sasa mimi sijui mahali ningekuwa, lakini nashukuru pia kwa kuleta kuimprove talent, at least tumeonekana, lakini na appreciate Fortune waendelee hivyo hivyo, na pia vijana wenye wanajitokeza wakae kando na madrugs.
Ime reduce nini joblessness kidogo, at least imeletanisha mavijana pia pamoja, hakuna ile idleness. So unapata time maybe umetoka job ama kama ball inakufanya ugrow. In that way ukigrow unachukua hii ball kama professional, so unaanza kugrow kimind ukijua kuna kitu nataka kugrow nayo as a footballer. So one day you become a great player, maybe ucheze Premier League, timu kama Gor, AFC, na pia ukiweza unaenda nje.
Ile nini wametupea sana sana ni mambo na drugs, vijana wameacha. Na huku tuseme Kirinyaga, hii timu imeinua vijana wengi sana juu walikuwa wanatumia madrugs, wengine kujiunga na Fortune Sacco, drugs zimepungua kabisa.
As a SACCO, they've really tried so much. They give us everything we needed to make sure we succeed for this Division 1. So we were thankful for their support and everything they've given to us. So we hope they continue and we'll go places.
We are happy that youths have stopped engaging in those activities. They are like now you can see the field is filled up with the youths. So it's also helping us to attract youths to join and patronize Fortune Sacco products.
I would say Fortune Sacco is one of the kind. For a long, long time, the youth have been trying to support themselves. And as you know, the county government, which we are now, the county government we have now, it's a new county government, also putting a lot of emphasis on youths. And having said that, Fortune Sacco are the pioneers of supporting the youths as a private in private sector.
Starting the 2018-2019 season, Fortune Sacco FC will be representing the county in Kenya's second-tier league, the National Super League.
The time we were informed that Fortune Sacco is now being promoted from National Division 1 to National Super League, we were very proud. As a CC in charge of the sport, I was very proud and impressed by now the way youth are performing. Particularly now you realize that Fortune Sacco has been our partners in the field of financial marketing, and they have really been supporting the youth.
We want to attract more team, and this has been made possible by Fortune team, which we know we have to be very ready when other teams come calling. So we are very happy. We are very happy and proud that the Fortune Sacco have been promoted to the National Super League.
I'm happy that we are promoted to NSL. So we thank God that we are promoted. So in Division 1, yes, imekuwa poa, tumeng'ang'ana pale nini. So I hope we are going to do better in NSL. Tunashukuru God atusaidie, tukishafika pale mambo litakuwa mazuri.
I feel poa kwa hapo juu. Unajua tumekuwa Div 1, so kuingia a step ingine hapo juu ni my pleasure. Nimefeel poa. Nataka ni achieve my dreams as in ya ile as in ku make my dreams to play KPL.
Yeah, by name, my name is Kazim Adekunle. So I've been with the team for a while. It's really been a very tough journey, but with dedication, discipline, and hard working, we were able to scale through this season. So we're really looking forward to the NSL because that is where now football starts. The more you go in football, the more tougher it becomes. So we're ready to compete as a team, as we hope we work as a team, and we believe at the end of the day, we first season in the NSL, we want to make sure at the first time we secure a space, not really going to win the challenges, but to make sure at the first season we secure the spot there. Then the next season we can start now challenging to be a champion.
Feel proud being associated with our club, being promoted to the next level from National League Division 1 to NSL, National Super League. We are proud and we are imagining our brand is growing. Our brand Fortune name tunasikia kama kwa TV, Baba TV, tunajulikana Nairobi, tunajulikana Mombasa, tunajulikana elsewhere. And that was probably our aim because We are intending to move our operations were basically initially surrounded, engaged within Kirinyaga County. We want to move out and start business outside our county.
Their promotion to the National Super League came after an impressive run in the 2018 Division 1 Zone A League, where they were crowned champions with 63 points.
Mimi ndio captain wa hii team ya Fortune Sacco. Kitu naweza sema, hiyo Division 1 haijakuwa rahisi. Tumeicheza hapo season 3. Hii ya tatu ndio tumemanage kuwin hiyo ligi.
I think Division 1 was the toughest league we have ever played, considering that it was our second year being there. So our main target was qualifying for the NSL, of which we have done, and we thank God for everything that are given unto us.
Division 1 imekuwa na challenges, but tuna thank God because ametuhelp kwa ile umoja tumekuwa naye ya team ya management tukaweza kufaulu.
Division 1 tumeng'ang'ana, tumeenda hapo juu. So hope hapo juu itakuwa better vile hapa Division 1 imekuwa. And we are promise to make a good move that tumemake pale Division 1.
Division 1 imekuwa ngumu, lakini dakika ya mwisho tunaona venye imekuwa. Tumetoboa, tumepanda, tutakuwa na morali hapo mbele venye kutakuwa.
Safari haijakuwa all that easy. Safari iko na challenge hapa kidogo, especially when you are having an activity like that one, there are financial implications. And as a SACCO, probably we have our challenges because we may not intend to use the surplus we are making. The farmers who give us this work and needs dividend at the least. So if we detract our finances to other activities which do not have just and which do not have just a next benefit, they may not concur with that one. So some of the challenges were probably financial implications, which probably we need to support the athletes. We need to take them to the venue where they are going to play, and definitely financial implications are there, and that one was a challenge.
Hii imepanda round kwa maana tumejitolea na nimeweka mkazo, nikasema ofisi wakae kando, kila mtu akae kando, ning'ang'ane na ti. Na sitaki kujua ni kijana yangu, ni ndugu yangu ama ni rafiki yangu. Na kuweka kwa team because you can play. Not because I know you or I know you have been a player, but you can perform. You can perform. Kwa maana hata first leg tulikuwa na player Kakamega Homeboys. Ndiye alikuwa anashikilia namba 5, akawa hana discipline. Kwa hivyo nikamtoa. Walipoona nimetoa huyo, hao wengine wakaona mimi kama huyo ako ni wa Homeboys Super Premier na amefukuzwa na mimi. Hiyo ndio imechangia. Kwa hivyo kila mtu amejitolea kung'ang'ana. Nimeweka kila nafasi iwe na watu kama tatu tatu tatu. Kwa hivyo your performance ndio itakufanya nikupee game.
The club has a pool of talented players from across the country and as far as Nigeria.
Mpira yangu haina kabara kwa maana nimeweka Kirinyaga wako half, outsiders wako half.
Naitwa Jesse Shake, mimi natoka Taita. Nilijoin hii team half season, nilikuwa Mwatate United. Na feel happy sana kujoin hii team, tumekuwa na progress nzuri. Mwatate tulikuwa poa, tuko iko position 2, ilikuwa position 2, but sasa niko na nimekaa huko for some time, nikaona pia wacha nitafute challenge mpya. Nikachoose kuja Fortune. Yani nilichukuliwa poa, hadi nimesettle kabisa sasa, nimesettle, niko poa.
I studied in Kenya Methodist University, so I came on internship to play for the team. So I was on the internship with the SACCO, so as well they have football team as well. So it is a privilege for me to do my internship there and also play for them as a footballer. So they really helped me to showcase what I have in stock. So I'm very grateful.
The club has a reputation of nurturing talents and has produced some players who are now plying their trade in the Kenyan Premier League.
Wale vijana wameenda ni wengi. Kuna mmoja ako Germany anaitwa Tusi. Jonte tulikuwa naye 2016 ako Japan. Soni tulikuwa naye 2016 ako na Mbindiko. Sore tuko naye ako na Nakumatt. Musili tulikuwa naye ako Kenya Army. Kwa hivyo mimi najivia kwa maana kuna vijana wanafanya kazi because of football.
The National Super League continues to be a competitive league each season.
The 2018-2019 season will see 20 teams fight for the ultimate promotion to the Kenyan Premier League.
Ni players kama wale wengine wale tuko nao. Bora ujue vile unaenda kufa. Kwa maana hata hiyo NSL hii tuko nayo, tulikuwa na wale walikuwa wamesukishwa chini. Na niliwatandika kwao akina Mosca, hapa kwetu nikawapiga tatu na kwao nikawapiga. Haya, NSL nina players niko nao wale wangu walikuwa wameenda NSL. Nikawaita. Ndivyo umeona timu sasa iko strong. Kwa maana kuna kama Onyi, kuna akina Mavia, kuna Biko alikuwa the best striker 2016 wa youth.
It's really been a very tough journey because in Division 1, most of the places you go play, the turfs, the pitches are very bad, so it's not a good condition for a good player to really showcase his talent. But in NSL, we're looking forward for a greater things ahead. So every an individual player here should be able to express to the world what they have in stock.
Our expectations hizi NSL tunataka si tu keep kwanza in position. Hatuna haraka ile ati tuseme tu tumekuja na tunaenda kama tumetoka tumeenda Premier. Because tunajua pia pale kuna kazi ngumu. So sisi tunataka tu maintain kwanza, kama ni mbaya sana tumalize position 5 to 7 hapo, then the coming year tuende tukiendanga. Lakini Sagoda kitu bless, kama tunaweza wahi pia tunaweza shukuru tena.
Kukua NSL ni mimi nasikia raha kwangu juu nilikuwa natarajia kufika hapo, lakini Mungu ameniwezesha nimefika. Sasa matarajio yangu ni kuenda Premier, nikuwe kama wale maplayer wengine akina Victor Wanyama, na Mungu akinisaidia mahali naenda nitafika Premier.
NSL mimi kitu saizi naweza omba maplayer wangu ni tuende kwanza to maintain, because the best thing ni in life ukimake step mahali unaenda kwanza una maintain juu pale pia kuna champions, kuna wazoefu wamekuwa pale hivi, na itakuwa na a big challenge because most of the players pale wako within Premier League, NSL, Premier League, so wana rotate hapo hivyo, so utapatana na maplayer experience, ni from there ndio una learn. Then as from there ukipiga maybe season moja, season mbili, then unaanza sasa kurun for hiyo title because uko na experience, umegrow and you are mature.
Ligi hakunanga timu rahisi. So kitu mimi naweza ambia hao watu wanacheza huko NSL, pia sisi tunakam, hatujaicheza hapo tena, but tunakam tukiwa determined, anything can happen, tunaweza jipata pia tunaenda Premier next season. So hakuna kitu ya kupuuza, lazima tukuja to give our best, tuone venye itakuwa.
It was a smooth run for Fortune Sacco FC in Division 1. Will they make a mark in the ever-competitive National Super League on their debut?
I'm optimistic 2-3 years from now, we expect Fortune FC to be one of the prominent clubs in Kenya, and that is our feeling, that is our motivation.
I would urge other institutions, because we have banks, we have hotels and other people to come and join hands and also support Fortune Sacco, because you know the National Super League is not an easy. It needs a lot of finances, it needs a lot of support. We need a lot of funds, transport and all that, so that we can make sure that even the National Super League, the Fortune Sacco performs quite well, and we will be very happy by the time we'll be playing the Premier League.